Mwanadamu, najutia matendo yangu,
Kila wakati ninafikiria dhambi, natenda dhambi kwa mawazo, maneno na vitendo. Lakini Baba, naomba uishi ndani ya roho yangu.
ninajutia maovu yangu. Naomba rehema Baba,
Wewe ni Mungu wa rehema.
unikubali kuwa mwana wako.
Ishi ndani ya roho yangu, Ishi ndani ya roho yangu. Ee Yesu wangu. Ishi ndani ya roho.
Wamtumainio Bwana ni kama milima watuzunguka kama milima izungukavyo Yerusalema. Kaa pamoja nami, nakuhitaji Baba. Mwamba wangu we, Mungu wangu, nakuhitaji Baba.
Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA stations. And I'll be back shortly. It's time.
Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, tunamkaribisha kufuata taarifa ya habari katika lugha bora la Swahili ambalo litasomewa na mimi Lienda Olenda Lucien. Upande wa ufundi tuko naye Athanase Mukeya, tukiongozwa naye coordinator manager Christian Bjorgen. Basi kwanza fuateni vichwa vya habari. Administrator wa tarafa ya Moba anatakia wakaaji wa tarafa ya Moba mwaka mpya wa 2017 na akisema kutakia uwe mwaka wa furaha, amani na mafanikio. Kanali wa askari polisi tarafani Moba amesema kufurahishwa na hali nzuri ya wakaaji wa Moba wakati wa kusherekea sikukuu ya mwaka mpya wa 2017. Yapata watu 57 wamefaidika na mafunzo ya uhimizaji ya kujikinga dhidi ya magonjwa ya kipindupindu unaoripotiwa sasa hivi tarafani Moba. Habari kamili. Administrator wa tarafa ya Moba Kazembe Kilumba anatakia wakaaji wa tarafa ya Moba mwaka mpya wa 2017. Amesema hayo siku ya kwanza Januari 2 kwenye ofisi yake wakati wa mazungumzo na wapasha habari wa Star Extension. Kazembe ametakia wakaazi mwaka huu kuwa wa furaha, amani na mafanikio. Pia amefurahishwa kwa hali ya wakaaji namna walivyosherekea mwanzo wa mwaka wa 2017 wakitupilia mbali mwaka wa 2016. Kilumba ameendelea kusema wafanyakazi kutumika kwa pamoja kwa maendeleo ya tarafa ya Moba. Huyu hapa tumsikilize.
Cette population du milieu de Moba, de par ce qu'ils sont.
Ninafurahishwa sana na hali ya wakaaji wa tarafa ya Moba.
La population de Moba est persévérante.
Wakaaji wa tarafa ya Moba ni watu wenye uvumilivu na pia wanapenda kazi.
C'est un peuple qui aime travailler. Je leur donne un message d'encouragement qui continue comme ça, qu'ils travaillent, éduquer les autres personnes qui ne savent pas travailler.
Kwa hiyo nawatolea ujumbe wa kuwahimiza waendelee kufanya kazi. Ni kwa kufanya kazi unaweza kupata kile upendacho na kuendelesha mji.
Je souhaite longue vie à toute la population de Moba.
Kwa hiyo nawatakia wakaaji wote wa Moba mwaka mzuri na siku ndefu za maisha.
Kama nilivyoambia kwenye vichwa, kanali mkuu wa askari polisi tarafani Moba amesema usalama kuimarika wakati wa sikukuu ya mwaka mpya wa 2017. Alisema hivyo katika mazungumzo na wapasha habari wa Star Extension Media Pro kwenye ofisi yake siku hii ya pili Januari 3, 2017. Kanali Kayumba Daniel Alieleza ya kwamba wakati wa sherehe ya siku ya 7 Januari 1, 2017 hakuna madhara ambayo iliweza kuripotiwa, huku akiongeza kuwatolea shukrani maskari polisi wa tarafa ya Moba kwa kuimarisha usalama wakati wa sikukuu ya mwaka mpya. Kayumba huyu hapa anaeleza kwenye mic ya Dalios Kaputa.
Tunashukuru kwanza Mzee Mola kwani anatambusha hii kipindi ya kutoka mu 2016 kuingia mu 2017 bila événement majeur, bila incident ni majeur ni mineur. Bwana apewe sifa. Watu hawakukuwa ku hauteur ya kwabo, walikuwa déjà traumatisés na ile vitendo ma date 19 fatidique na attaque ya conflit entre les communautés. Lakini sisi tunashukuru Mzee Mola kwani hakuna incident moya ilipitikana katika tarafa mzima ya Moba. Tarafa la Moba mimi na wasi kila mtu arudie kukazi la kake, kwani Mungu alisema yeye peke hale kana kutumika asile. Sasa watoto wote wa Moba mimi naomba tu warudie kukazi na hii masiku wafanye confiance na askari polisi ya kwabo, wadenonse mabaya yote. Hii inaangalia mabaya kwenyewe kati ya wa population kudenonse na ku population na polisi. Polisi tutajikaza kuwalinda na mali ya kwabo.
Na kutokana na ugonjwa wa kipindupindu unaoripotiwa sasa hivi tarafani Moba, mafunzo ya uhimizaji ya kujikinga na ugonjwa huo yamezidi kutolewa na mashirika mbalimbali. Kwa hiyo watu yapata 57 kutoka sekta mbalimbali wameweza kupata mafunzo ya uhimizaji ya kujikinga na ugonjwa huo siku hii ya pili tarehe 3 Januari mwaka huu kwenye mjengo wa zamani wa dini ya Katoliki pale Moba Regeza. Mafunzo hayo yalitolewa na shirika ya Enfants Sans Frontières katika lugha la Kifaransa na katika lugha la Kiingereza Child Without Border kwa ushirikiano na UNICEF kupitia chumba cha waziri wa afya jimboni. Ni ripoti yake Claudine Luzolo na hapa imesomewa na Dalios Kaputa.
Umeyasema Lucien. Watu yapata 57 waliopata mafunzo hayo walitoka katika vikundi mbalimbali kama vile warele communautaire, wakilishi wa makanisa. Washiriki hawa wamehakikishwa kuwa wahimizaji wakubwa wa ujumbe wa afya. Kwake kiongozi wa kitengo cha watoto bila mpaka Bwana Gal Ngengele anahakikisha kama lengo la mafunzo ilikuwa ni kuzidisha ujuzi kwa washiriki juu ya kupiganisha kipindupindu. Aliendelea kusema kazi hii ina ulazima wa kusaidia uhimizaji ndani ya eneo mbili ya afya ya Moba. Basi tumsikilize.
Kulikuwa mafundisho moya tulialika wa leader communautaire wa zone de santé yetu ya Moba. Kama vile mnajua, baba administrateur wetu wa territoire alideklare hapa kama tuko deja mu epidemie ya kolera mu territoire yetu ya Moba, ndoko mazone yote mbili na Kansimba na ya Moba. Alors ilikuwa groupe ilitoka ku niveau provincial juste pour former ba leader communautaire makadre ya sensibilisation, na ile formation ilipitikana pande biwili. Cha kwanza ilikuwa ma exercice ya simulation, na ya pili ilikuwa formation yenyewe balibaonesha kolera ni nini, koma kuitunza na surtout koma kusensibiliser ba population yetu ya Moba wa yenye ma mesure yenye watania fanya juu ya kujikinga na magonjwa hii ya kipindupindu yenye inatuvamia territoire yetu hii ya Moba. Alors kwa kuepuka hii magonjwa inalomba usafi sana, kwa juu ni magonjwa inatoka kukosa usafi wa population yetu ya Moba. Hapana ile mabitidi ya kunyamba kwa mitoni, kunyamba mu mabisima, ile bisima tena mtoto chote mai tukunywe, hapana, tunakataza ile mambo. Donc ni magonjwa inalomba hygiene.
Kwake msimamizi wa kitengo cha maji usafi, mmoja wa walimu wa mafunzo hayo Bwana Kasongo Kabeke alihimiza wakaaji wa Moba kuiga mfano bora juu ya kuepuka kusambaa kwa ugonjwa wa kipindupindu ndani ya muji.
Tufahamishe kusema mafunzo hayo yamefanyika kisha yale yaliyofanyika msiku iliyopita karibuni, iliyokusanya vitengo vya lazima na lengo lile lile la kupiganisha ugonjwa huu wa kuambukiza.
Tukibaki tu katika sekta hii ya mafunzo ya uhimizaji ambayo yaliweza kutolewa siku hii ya pili, washiriki kwenye mafunzo hayo walisema kufurahishwa na majifunzo ambayo yaliweza kutolewa na shirika la SF, huku wakiongeza kusema ya kama mafunzo hayo itawasaidia kuhimiza wakaaji kujikinga na magonjwa ya kipindupindu, pia na kuwasaidia namna kutenda wakati ugonjwa huo unapotokea. Walisema hivyo kwenye mic ya Claudine Luzolo, tuwasikilize.
Nilikuwa tunapata formation ya kuhusu kipindupindu hapa, na mara mingi sana ni habari inapita kumugini, na wanatuhimiza tu vile vile tupite tena tupeleke message hii ku population ya Moba Port. Na kipindupindu kenyewe hiki ni magonjwa ya kuambukiza kupitia mikono michafu. Ni hiyo wanatuhimiza tu tupite tuwaelezee na watu wengine, tuepukane tu na mbele ya kula tunao mikono na sabuni au na maji. Tunawapatia tu ujumbe, wanawapokea vizuri wale watu wenye kuwapatia hii habari kuhusu magonjwa hii, sababu mbele tulikuwa najua kama ni uchawi, sasa hivi tunajua kama sio uchawi, ni magonjwa ya mikono michafu.
Kolera inaua na kolera ni malali ya kuharisha. Ujumbe atafuta kuwapatia kwa ndugu yangu nkwa kando kando yetu na nkwa katika mgini wa Regeza na Kapanga, zaidi hii yetu kando kando ya Regeza na humu chini Moba Port. Tujikaze kuwa na ile roho ya kuwa hapana tupatiwe ile ushauri, lakini kama unaona uchafu kujua tu jinsi ya kutengeneza fashi huko, lakini tukuwe na ile tu moyo wa kujipatia fashi unakaa na kutengeneza kila kitu kikuwe tu safi.
Ni hapa tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla tujamiacha, fateni vilivyokuwa vichwa vyake.
Asanteni.
Administrator wa tarafa ya Moba anatakia wakaaji wa tarafa ya Moba mwaka mpya wa 2017 na akisema kutakia uwe mwaka wa furaha, amani na mafanikio. Kanali wa askari polisi tarafani Moba amesema kufurahishwa na hali nzuri ya wakaaji wa Moba wakati wa kusherekea sikukuu ya mwaka mpya wa 2017. Yapata watu 57 wamefaidika na mafunzo ya uhimizaji ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu unaoripotiwa tarafani Moba. Ni hapa tunafika mwisho wa taarifa hii ya habari katika lugha bora la Swahili. Ni mimi Lienda Lucien niliyewasomea, na tunashukuru Athanase Mukeya kwa kutusindikiza upande wa ufundi. Vile vile tunamtolea shukrani coordinator manager Christen Bjorgen na kundi lote la Star Extension tunalitolea pole. Basi na kabla ya kumiacha, msikilize kwanza burudani yake The Black Bra na mziki mwenyewe ukiitwa Fanya Unainama. Nilikuwa nikiripoti kutoka Moba jimboni Tanganyika nchini Republic Democratic of Congo.
The Black. Yeah, man. Fanya unainama, fanya unainuka, fanya unainama na ukicheza pandisha mizuka. Fanya unainama, fanya unainuka, fanya unainama na ukicheza pandisha mizuka.
Baby girl, nipe mi vini vimeniba paka dusi amini, nipe vitu sogope na mimi paka subutu na dance na mimi, niko nyuma na kufuata mpaka chini, nuka dondo la sali nipe mimi na vitamu kama vile Shakira, nipate mona kunyika na kukira, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana.